Moment you lack divine direction, you will follow into danger. Wakati wote unapokosa mwelekeo wa kiungu, ni rahisi kuangukia kwenye hatari. Unaweza ukaangukia kwenye hatari ya mahusiano, unaweza ukaangukia kwenye hatari ya kibiashara. Kuna mtu unaingia biashara ambayo Mungu hajakwambia uingie, alafu ghafla unaanza kuona biashara yako haiendi vizuri, na unaanza kusema mbona ninatoa zaka, mbona ninatoa fungu la kumi? Je, ni Mungu alikwambia? Ni Mungu alikwambia? Kuna watu mnaongea vitu vyenu na Mungu hajawaambia muongee. Je, ni Mungu alikupa direction umwambie huyo mtu? Unakuta siri zako zote ambazo uliongea na uliamini kwamba hizi ni privacy, sitaki mtu yeyote ajue. Then unakuta hizo siri zipo kila mahali. Sio kwa sababu tu mtu anaonekana ni mzuri wa uso, maana yake ana uwezo wa kutunza vitu vyako. Kuna watu wameumizwa na watu ambao hawakuwatarajia kwa sababu walikuwa hawana divine direction, hawajui mwelekeo wa Mungu, na Mungu hakuwaambia waende walikoenda, wafanye walichofanya. Ukitaka utoke kwenye hatari, you must learn.